Kwisha kazi. Hivi huyu Kadodo anamjua Bea? Bea ni mtu ambaye hapendi ujinga. Anajitafutia matatizo mdogo wako, mwambie mume wangu yule tena anavyocheza na huyo mtu utakuja kumkosa. Bea.
Yaani mke wangu katika hilo hata mimi linaniumiza kichwa sana.
Vipi? Nini tena huko?
Kadodo.
Kafanya nini?
Anataka kunibaka.
Huyu mdogo wangu sijui ana matatizo gani. Yaani najaribu kumfundisha, kumweka katika mstari ambao unastahili. Sawa, uhuni watu wanafanya uhuni, lakini sio ujinga huu anaofanya yeye.
Jamani, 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 huyu mtoto Kadodo, Kadodo, Kadodo. Yaani mpaka namuonea huruma.
Aisee, naumia sana. Kiukweli naumia sana mke wangu kwa haya mambo anayofanya mdogo wangu. Hata kama nina mambo ya tofauti, hata kama nilikuwa naonekana kipindi hiko ni muuni au kuna mambo fulani ya kiuni yanafanyika, lakini mdogo wangu anachokifanya ananitia aibu. Wanawake wote imekuwaje mpaka aende kumbaka ule mtoto wa watu? Wapo mpaka wanauzwa huko 2000 elfu ngapi? Basi bora hata ile hela ni mpaka nenda kanunue mandazi ndio kunywa chai. Angekimbia naye akawapewa 2000 huko kuliko hichi anachokifanya.
Mimi sijui tutaziweka wapi sura zetu. Kwa sababu kitu atakachomfanya kwa hicho kitendo kama cha kweli sijui. Haya, na wewe mume wangu umefikiria kufanya kitu gani?
Kaka kukubaka amekubaka.
Anataka kunibaka.
Alikuwa na nani?
Peke yake.
Yaani kakufanyaje fanyaje huyo Kadodo? Alikufanya fanya nini? Yaani kakufanya nini wewe mpaka unasema nataka kukubaka?
Kiukweli mke wangu nampenda sana mdogo wangu. Nampenda na wewe unajua nampenda sana. Najitahidi kufanya kila linalowezekana ili mdogo wangu basi anyoke kwenye mstari. Ila kwa hichi kilichotokea sina budi, lazima nimfuate Bea nikazungumze naye. Tofauti na hapo, kama ulivyosema, naweza mkamkosa Bea. Kweli ni rafiki yangu, lakini namjua Bea.
Tena mume wangu ungefanya kabisa, tena ungefanya upesi ukazungumze naye. Maana analitafuta. Laiti angejua sasa mtu namna gani mume wangu.
Hilo usijali mke wangu.
Hey.
Hata mimi limeniumiza sana hili, tena limeniumiza sana. Lakini naamini kwa sababu Bea ni rafiki yangu, atanielewa tu. Tumtangulize Mungu mbele, atatusaidia tu.
Mimi anapita akaniita, alivyoniita akaanza kunishika mkono, anataka kunivuta ndani. Mimi nikamkwepa, nikamkimbia.
Hivi Mama T, hawa wananitafutia nini mimi eh? Wananitafutia nini mimi? Wanataka nionekane mbaya katika hiki kitongoji, si ndio? Sasa sikia Mama T, wewe nenda kampekue huyu. Hakikisha kama hana tatizo lolote, alafu mimi nitamkomesha.
Mwanangu, siku nyingi.
Ndio, si unajua tena mama, mtoto aende shule, umwandalie chakula, akirudi apumzike, anaenda madrasa hivi, yani mambo tafarani mama yangu.
Mwanangu, ikiwa vipi tutapotea na mwanangu.
Hamna mama yangu, hata usijali.
Haya, nashukuru, karibuni sasa.
Ila mama, yale mambo nilokuambia nimeona bora mama yangu nikuletee mkwe wako muone.
Tulia hapo hapo dogo.
Vipi brother?
Au unajifanya uelewi au sio?
Tulie vipi brother, mbona sikuelewi?
Sitaki maneno mengi, tulia yani.
Nashukuru. Jamani mzuri.
Nashukuru. Karibu mkwe wangu nyumbani.
Asante mama, nashukuru.
Karibu sana.
Mimi nilikiona hapo tusishie huko tukafanya uhuni wa kipumbavu.
Kweli.
Nikaona bora tuje kwa mama ili unijue.
Nashukuru. Umechagua mwanangu.
Asante.
Tena aliye bora.
Kiukweli kabisa mamangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Kabisa kabisa.
Inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie.
Yaani naomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi jambo langu liende la heri kabisa.
Amina rabbil alamina.
Asante mamangu. Ndio maana mama anataka ndoa iwe haraka haraka.
Ni kweli mwanangu, yaani lazima iwe haraka. Mwenyezi Mungu alisimamie hili, aliwekee nguvu, alinyanyulie mikono ya Rabbi.
Amina mamangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah mwanangu.
Sasa hivi mama, nitakuwa nakuja kukuona.
Niambie. Nitashukuru mwanangu. Mimi nakukaribisha, karibu sana nyumbani kwetu ndo hapa.
Asante mama, nashukuru.
Kwa karibuni nyumbani. Tusifikie hapa njiani nyumbani, karibuni nyumbani.
Haya mama.
Dada,
Be kaka.
hebu tujadili kuhusu harusi ya kaka Mapande, tunafanyaje? Maana siku zimekaribia.
Kaka, unaniuliza mimi tunafanyaje? Angali wewe ni kaka mkubwa. Inabidi sisi ndo tukuulize wewe tunafanyaje?
Kwa hiyo wewe umejipangaje kwanza?
Mimi kusema kweli bado. Ila nikikaa saa tukishajipanga panga nitakupa taarifa.
Basi hamna hata mtu wa kuchangisha changisha michango, wala japo hata hela kidogo.
Wewe ndo kaka mkubwa, inabidi ulisimamie hilo kaka.
Sawa, mimi nitalisimamia kwa upande wangu, lakini kidogo hali imekuwa sio nzuri kwa upande wangu. Sasa tunafanyaje? Mimi nimefikiria hivi, kwa nini harusi isiwe ya kimya kimya?
Fanya kwa ukijui au inakuwa vipi?
Kwani kuna nini brother?
Unaniletea dharau, unanikaripia au vipi?
Kalipii brother, kwani kuna tatizo gani?
Ngoja nikuonyeshe advertise kumbe.
Kaka, hiyo haiwezekani. Yaani hilo kaka haliwezekani. Yaani mimi nishatoa taarifa kote huko kwa marafiki zangu kwamba tunakinukisha hapa nyumbani mambo moto moto. Wewe unaniambia tufanye kimya kimya? Hiyo aibu kaka, hapana. Tuuze yale mashamba ili harusi ipate kwenda vizuri. Ndio maana tulikwambia yale mashamba tuyauze. Sasa kwa kuwa ulikataa, ili jambo tunakuachia wewe. Tunataka hapa nyumbani pachangamke. Hiyo kimya kimya ya kwako sisi hatuitaki.
Dada, sasa hela hatuna, si watu wawe kimya kimya.
Kaka, haiwezekani. Ndio maana tukasema tuuze yale mashamba. Umeona sasa? Kimya kimya hiyo haiwezekani kaka.
Kiukweli dada yangu, swala la kuuza mashamba leo tuachane nalo, ila mimi na rafiki yangu, rafiki yangu ana gari. Kama vipi, mimi nitatoa hela kidogo, mradi tununue mafuta tuchangie kuhusu hiyo gari.
Kwa hiyo utachangia mafuta.
Mimi nitachangia mafuta.
Sawa basi, haina shida kaka.
Basi haya, mpe taarifa na dada mkubwa.
Usijali, zitafika.
Basi haya, mimi naondoka, sikai sana.
Aya.
Haya, poa.
Kila la heri.
Haya.
Eti ipite kimya kimya shughuli. Yaani mimi nishatoa taarifa kwa watu wote, naambia ipite kimya kimya.
Alhaji Mpera.
Ah, asalamu alaykum.
Sababu hizo yangu bwana. Kheri kabisa.
Mashallah, vipi ndugu yangu?
Wala sijui ndugu yangu.
Ah, mimi toka kwako hapa.
Ehe.
Na sasa nakutafuta ndugu yangu mpaka sasa hivi. Jana magharibi sijamuona.
Ndio.
Isha sijamuona.
Eh.
Sasa mpaka alfajiri ya leo sijamuona. Sasa shida nini?
Ishtighali.
Eh?
Na shehe wangu ukiona mtu hajaingia msikitini, basi kwanza Mjulie hali mapema kujua ana hali gani. Huenda mtu akawa anaumwa. Kwa kuna muda usikilize maisha. Kama umeingia masjidi, ujenikuta magharibi, insha, asubuhi, basi amini shehe wangu uje unijulie hali, huenda na majanga amenikuta.
Na ndio maana nimekutafuta ndugu yangu.
Ila kaka, kuna majanga mazito.
Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karibuni.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Adakebea havijao yule ataka kubakwa.
Yule mwanafunzi alomaliza shule mwaka jana
Oh, huyo huyo shehe wangu, yani nusu nusu kubakwa. Nakwambia.
kubakwa? Nani anafanya upuzi huo katika huu mtaa au katika kitongoji hichi?
Na Kadodo.
Kadodo kadodo.
Huyu Kadodo.
Aya. Huyu dogo nakumbuka nimekutana nayo kuna muda fulani hivi. Umeelewa? Kashika viatu kwenye bega hapa hapa kwa pani hapa. Anakimbia yuko spidi. Sasa nikajiuliza udogo ana tatizo gani? Kwani udogo sio mwizi huyu?
Ungemkamata mpela, ungemkamata.
Aya wewe.
Bea anamtafuta. Ah! Kadodo. Yaani Bea anamsaka kwa udi na uvumba yule. Na akimshika.
Wewe saizi huku unaenda wapi?
Lengo ni kwa mwenyekiti. Bea akasemaje hii kesi haimalizie kisela. Sasa Bea nakaa chini nikamsihi, nikamwambia usela, usela hasara, usela pesa. Sawa? Nikamsihi kesi iende kwa mwenyekiti. Bila hivyo Bea atenda jela mwanangu.
Ila shehe, mimi nakwambia kitu kimoja. Yule
Bea.
Bea, nasisitiza sio mtu mzuri kwako. Wewe shehe mkubwa. Watu wanakutegemea katika kitongoji. Alafu yule ni muuni. Atakutafutia matatizo, utakuja kufungwa bure ndugu yangu.
Bea mwanangu.
Sasa mwanao kweli sikatai, lakini angalia matatizo. Yule muuni ujue. Anaweza kukutafutia sababu ikawa shida ukaenda jela.
Sawa, nimekuelewa.
Huu muda wa swala tuondoke msikitini.
Basi inshallah. Basi tuanzie hapa kwenye msikiti wa nani waangamia hapo. Tuswali, baada hapo tuingie wapi kwa mwenyekiti tukaongee naye. Maana Bea nimeongea naye kesi hii iishe kwa mwenyekiti.
Basi inshallah. Basi inshallah tuondoke ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Inshallah.
Inshallah khairi.
Ah, tuondoke.
Yaani anamsaka anakuambia Kadodo atakoma.
Hello.
Si umeelewa?
Mlekwa.
Haya shoga yangu, vipi kuhusu ile biashara yetu?
Shoga yangu, ile biashara bado ninayo. Na sio kwamba nimesahau. Wala hata usijali. Maana kuna mashamba hapa nasikilizia, tunataka tuuze, kila mtu afe na chake, biashara nitafanya. Shoga yangu, si unajua tena. Biashara itafanyika, wewe ondoa shaka.
Wewe uko shule gani vile?
Mimi nipo Suratul Fatiha.
Na wewe?
Mimi nipo pamoja na huyu.
Ah, basi kama nyinyi mko pamoja, nyinyi mtasoma hapa, mtajisomea kwanza, nimfundishe huyu. Alafu ndio nitakuja kuwafundisha na nyinyi, sawa?
Ndugu yangu, wewe umezidi kukaa nyuma nyuma. Kila siku muda unazidi kwenda, siku unasogea. Au umegaili shoga yangu?
Aka wenzangu, hata sijagaili. Yaani ndo naliwaza kila siku. Wala hata usijali, hiyo biashara ipo.
Maana wewe kiduchu una mambo mengi. Usio umegaili, mimi kila siku nakuja kukusumbua hapa, maana mzigo uko njiani. Usio najisumbua kusumbua kila siku hapa.
Hapana. Hapana, siwezi nikagaili Mlekwa. Tutafanya biashara, hata usijali shoga yangu.
Haya sawa.
Ah, usijali.
Wewe ndio unataka kunani kufuta kila siku. Sura yako ni hii, ujitahidi ili shehe akija upate kufuta, sawa?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arrahmanir rahim.
Arifata a Arif kisira pi.
Maliki yaumiddin.
Alif dhumma u.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
A I U.
Ihdinas siratal mustaqim.
B fataba. B kisira bi.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
B dhumma bu. Ba bi bu. Te fatata. Te kisira ti.
Amin.